Msanii kutokea Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Kizz Daniel. Msanii huyu bwana alikuwa ana show hapa nchini Tanzania, lakini show hiyo aliingia mitini na kuto kuperform kabisa na kupelekea hamaki kubwa sana kwa mashabiki, lakini pia waandaaji wa show hiyo na kuchukuliwa hatua kama kukamatwa na kupelekwa polisi. Lakini siku ya jana bwana, msanii wa Bongo Flava Harmonize mida ya saa 10 hadi saa 2 usiku alienda kushughulikia pale polisi, nadhani akawa amemchukulia zamana au kumtoa huyu wa kuitwa Kizz Daniel, lakini haikufahamika wameelekea wapi. Sasa huyu akuita Mwijaku bwana leo amekuja na story na kusema kwamba Kizz Daniel yupo nyumbani kwa Harmonize na huenda wako na mipango ya kufanya remix ya Buga. Tunafahamu Buga ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana hivi sasa, ina mwezi mmoja lakini ina zaidi ya watazamaji milioni 1 kwa upande wa YouTube, lakini pia kwenye Boomplay ina zaidi ya streams milioni 100. Sasa hii ni kubwa kwelikweli kwa msanii huyo, na huenda ikampush pia Harmonize, huenda hicho anachokisema Mwijaku kikana ukweli kwamba wawili hao huenda wakatoa remix ya Buga, na haijafahamika kama kweli iko nyumbani kwa Harmonize, lakini hizo ni story ambazo anaziongea Mwijaku kwamba huyo wa kuitwa Kizz Daniel yuko nyumbani kwa Harmonize. Basi endelea kuwa karibu na sisi Msasa, na tuendelea kukujuza kila kile ambacho kinaendelea kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kuliko tunapatikana kama Msasa Online. Nalikuwa na mimi Kevoohard. Tuende tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka the Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.